EastAfricaRadio.
Niliwahi kushuhudia wanaonyanyaswa. Nakuta mwingine anabebeshwa mabegi, yaani wakija wa mabegi yote wanampa yeye.
Begi ndio.
Kuna mwingine wanambebesha mashati wakiwa wanacheza mpira.
Eh.
Yaani wenyewe wanacheza mpira wanasema wewe kaa hapo, beba shati hizi, wanambebesha mashati.
Beba shati.
Umeona eh?
Sisi nakumbuka tulikuwa tunaambiwa usukume ukuta, sukuma ukuta.
Sukuma ukuta ili uangushe.
We sukuma tu hata isoge kidogo tu, sio lazima uangushe.
I say bullying mbaya hiyo.
Unaambiwa utembee na miguu mfukoni, uimbe wimbo wa taifa kwa lugha ya mama.
Yaani kwa mfano wimbo kama wa Tanzania wa taifa, alafu wimbo kwa Kihaya.
Hebu imba kwa Kihaya, hebu jaribu tu ya kwanza.
Huwezi. Huwezi.
No, nasema ujaribu.
Huwezi. Kwa hiyo unataka kunifanyia bullying?
Mimi sikunyanyasi. Mimi nakwambia no, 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 sikunyanyasi.
Ah, unataka kuninyanyasa? Eh, aya imba kama uninyanyasi imba wewe.
Jaribu tu. Onyasa.
Ah, subutu.
No, subiri, si unaanza hapa.
Ah. Hiyo labda fanya hivi, uandike pembeni.
Okay, sawa. Hii tufanye challenge. Tutaandika pembeni alafu tuimbe wimbo wa taifa kwa lugha ya mama. Sawa.
Lakini kufanya kopi wimbo wa taifa haiwezi kuwa kosa.
Kenya sio kosa.
Ian Diallo, DJ Makay na David Renyagira.
Kuanzia saa 10 jioni.
NdingaMpyaTown.